Media zote mliofika hapa. We are family na hii ina prove kwamba support niliokuwepo nayo kwa upande wenu ni kubwa sana. Kila mtu amekuja hapa kwa wakati sahihi, hakuna alochelewa, labda sisi kutokana na misukosuko njiani. Kwa ningeomba samahani kwenu na nashukuru sana kwa uwepo wenu hapa, ni muhimu sana. Lakini kabla sijaongelea tukio lililotuleta hapa la tarehe 18, ningeomba kwa dakika chache tu nitoe shukrani kwa kila mmoja mnayemwona hapa au ambao hawakubahatika kufika. Wa kwanza kabisa naomba nimuongelee rafiki yangu Mbosso. Okay. You know, watu wanasema uandishi wangu unafanana naye, lakini kabla Mbosso mimi nilikuwa naandika. Na nilikuwa naandika muziki na nilikuwa nina nyimbo nyingi. Lakini nakumbuka Mbosso alipokuja WCB, yani hata hiyo saa 8 usiku nikimpigia simu nataka kurekebishwa sehemu, atanirekebisha weza kwa kunichamba kwa nini, lakini Zuchu hiyo ni mbaya. Imenijenga sana kiuandishi, niseme uongo. Kwa hiyo Mbosso pia alinitambulisha kwa maproducer. Mimi nilikuwa msanii, mimi ni msanii mchanga mpaka sasa. Lakini kupata access ya kufanya kazi na maproducer wanaoamini kwenye industry ya muziki sio rahisi kama watu wanavyotegemea. Lakini Mbosso alinishika mkono kwa sababu yeye safari yake ilikuwa tayari ishaanza kwenye Yamoto, kwa alikuwa anaaminika na maproducer wengi. Alinishika mkono akanipeleka kwa Moko, akasema Moko, huyu ni dada yangu, msaidie, hana pesa. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana Mbosso. Naomba nimuongelee dada Lynn. I know watu wengi wanapenda kuweka maneno ya fix katikati wanapokuwepo wanawake wawili. Mimi nataka watu wajue kwamba dada Lynn hata akinikosea haitakuja kutokea mimi kumvunjia heshima. She's my sister. I remember one day kipindi tuko ofisi ya Sinza, Wasafi ya Sinza. Nilikuwa natembea kurudi nyumbani nalia, akanikuta dada Lynn ana makelele sana, kila mtu anajua. Akaniita, "Wewe njoo hapa, panda gari." Ananipeleka njiani, ananiambia kwanza unaenda wapi? Sasa hivi it's too late. Nikamwambia mimi narudi nyumbani, kipindi hiko tunakaa Mbweni. Akaniambia hapana, leo utaenda kulala nyumbani kwangu. Nimefika kule akaniambia, yaani wewe usichokijua pale nafasi yako ipo, lakini wewe unatakiwa uprove kama una uwezo wa kubaki pale. Cha kwanza ni lazima urekodi, na cha pili uwe tu mvumilivu. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee kabisa naomba nimshukuru dada yangu dada Lynn. Ananionyesha support. Mkiona hizi events zote nazoenda, ananipigia simu asubuhi hata sijaamka. Wewe amka nikukute saluni. Yani she's very, kwa nyuma unaweza kusikia sauti yake, naomba nguo Zuchu, anachanganyikiwa yani. Kwa hiyo yani Mwenyezi Mungu akuzidishie. Hauna roho, yani hana roho mbaya dada Lynn. Hana roho mbaya. Lakini naomba nimuongelee Lava. Lava mimi na yeye na picha yetu ambayo haikumbuki, tuko pale uwani tunaimba, tunapeana ushauri. Lava mimi na yeye tumetoka mbali sana. Nyimbo yangu ya kwanza kurekodi WCB imeandikwa na Lava Lava ambayo haijatoka mpaka leo. Imeandikwa na Lava. Lakini ni moja kati ya watu ambao unajua bosi alikuwa hataki msichana kwenye bendi yake. Back vocal alisema, mimi nataka wavulana tu. Lava alinipenyeza hadi nilipenya. Zuchu hii anaiweza hii sauti. Zuchu hii yani it's like so we were together, anaijua safari yangu tangu mwanzo. Tumeenda kwenye vi studio huko ndani ndani pamoja. Kwa hiyo Lava na amekuwa rafiki yangu wa karibu sana. Amenishauri pa kushaurika, amenikosoa. Kwa hiyo thank you so much. Mtu mwingine naomba nimuongelee Director Kenny, japo yeye hajaongelea changamoto, lakini naomba muone hizi video zinazotoka, let's say kama Wana na Hakuna Kulala ni video ambazo tulisafiri. Wana tulienda Kilwa, lakini kule Kilwa ilibidi tushoot video mbili kwa wakati mmoja kwa sababu kulikuwa kuna maeneo mazuri sana, na kama management wakapanga tu manipulate ile sehemu tusiondoke hivi hivi. Kwa hiyo ilibidi tushoot Hakuna Kulala kidogo na Wana imalizikie kule. Changamoto ilikuwa kwenye upande wa nguo, labda kupata models wale wa kiume kama mnawaona wafike salama kule. Lakini Kupitia Zoom Extra na chini ya Director Kenny. Mimi kama msanii sikupitia haso yoyote. Pakubebwa nilibebwa, pakuambiwa nipumzike nilipumzika. They went through a lot kufikia pale. Zile video kuna nyingine ambazo nguo zilikosekana, lakini yeye na uongozi wake wa Zoom Extra pamoja na mastylist walihakikisha nimepata kila kitu bila mimi kuhaso. Tunanuniana set, tunakaribiana, lakini mwisho wa siku tunapata kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana Director Kenny. Yani he is a very good friend of mine. Lakini naomba nimwongelee kakaangu RJ. RJ pengine watu mnaweza mkawa msimuone sana nyuma ya matukio yangu, lakini uvumilivu hauendi hivi hivi bila kupata watu wa kushika mkono. RJ ni moja kati ya watu nilikuwa nawakimbilia sana kuwalilia kwamba mimi naacha muziki. Lakini RJ ni mtu fulani anaongea kwenye mazingira ya utani sana. Ukimfuata unamwambia RJ, mimi mwezi wa pili naacha muziki, anambia tufanye mpaka mwezi wa sita. Mimi naona mwezi wa sita hiyo. Ramadhani tufunge kidogo, baada ya Ramadhani pale mwezi mmoja hujatoka, acha zako muziki. Kwa hiyo yani ilikuwa kila siku nikimfuata na deadline yangu, yeye ananiongezea kidogo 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 kidogo. Mimi kama msichana nilikuwa na mahitaji, na nyumbani kama tunavyojua sio kila siku kuna uwezo wa kukupa wewe nauli za kusogea kwenda labda studio, lakini Mwenyezi Mungu ni shahidi. RJ nilikuwa nimpigie simu, mimi kaka sina nauli ya kuja studio, atanitumia hata kama ni kidogo, shika hiyo nenda. Alivyokuwa anatengeneza albamu yake ya Changes, mimi ni moja kati ya sio tu mwimbaji, alinishirikisha hata kwenye waandishi, hata kwenye ushauri wa baadhi ya nyimbo. Hiyo ni heshima kubwa sana kutokea kwa mtu kama yeye. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana sana kakaangu RJ. Wasafi Media, kina Nelly ni watu ambao kiukweli wamenipambania sana. Jingo zote za Wasafi mnazozisikia ni jingo ambazo nimezifanya mimi kipindi bado sijapewa hata mkataba. Sijapewa mkataba, na wasanii wenzangu wa kike walikuwa wanakuja pale, walikuwa na uwezo wa kufanya matangazo, lakini Nelly akasema sisi tunaenda na wewe, kampeni zote utazishika wewe. Watu walikuwa wanasikia sauti hawajui ni nani kaimba zile uwiu, lakini mimi inuka, zote ni mimi. Huwezi kuamini yale matangazo yameniwekea nafasi nzuri sana kwa management kuniamini. Yale matangazo. Yako matangazo mengi ambayo mengine hayajatoka, pengine hamyajui, lakini yale matangazo yalinijengea imani kubwa sana. Kwa hiyo naomba niwashukuru Wasafi Media kwa ushirikiano wa kabla sijakuwa hapa. Maproducer, mimi naweza kusema kuna changamoto ya pengine wasichana kutumika kabla hawajatoka. Mimi kiukweli, mimi hiyo changamoto sijaipitia. Sijawahi kutoa hata kweli boss, haki lillahi. Sijawahi kutoa hata rushwa ya busu kisa nirekodiwe. Kwa hilo naomba niwashukuru maproducer kwa sababu vingi vinaanzia kwao kutengeneza kwanza kazi. Nimefanya kazi na maproducer wakubwa kabla hata sijatoka, nimepata nafasi hiyo. Nilishikwa tu mkono na wasanii wenzangu nikaenda kuintroducewa na wakanipokea, haijawahi kuwa otherwise. Nimefanya kazi na watu kama kina Aba. Liza ni producer baba wa Wasafi, lakini Liza yani amekuwa kama vile naye ni moja kati ya management team, yani nyimbo yangu anaisimamia kama ya kwake. Kwa naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa ushirikiano wao mkubwa maproducer, naomba niseme asante kwenu. Lakini pia management ya WCB ikiongozwa na Boss Tale ambaye hapa hayupo leo, Mkubwa Fella, Boss Salam, Ricardo Momo na Fumbwe. Kiukweli kusimamia msichana sikujua, yani unajua nilikuwa naona kina Mbosso tayari ni mastar, nikasema itakuwa ngumu kumsimamia mtu kama Simba, lakini I feel like kumsimamia msichana ni ngumu zaidi, na wanaweza na wameweza. Kwa hiyo hii image iliyosimama hapa mbele yenu sijaitengeneza mimi, wameitengeneza wao. Naomba niwashukuru sana. WCB family, the fans, I say foundation mlioniwekea inaniheshimisha kwa muda mfupi sana.
Kwa hiyo yani ile siku tu natolewa, ukisearch Zuchu, kiasi kwamba tulikuwa tunakosa jina langu, official name ya kwangu mimi inakosekana kwa support tu ya watu wale, Zuchu huyu, Zuchu Daily, Zuchu nini.